Mtazamaji, kufuatia kutiwa mbaroni kwa wanasiasa kadhaa ambao ni wakosoaji wa serikali kwa mashtaka mbalimbali kama vile uchochezi, mjadala umeibuka wa iwapo kuna mapendeleo katika utekelezaji wa sheria. Kuna minong'ono kuwa baadhi ya wanasiasa ambao ni wandani wa Rais William Ruto wamekuwa wakiepuka sheria licha ya kuhusika katika uchochezi, huku wale wa upinzani wakiandamwa. Winfrey Owino anazamia mjadala huo.
Wakenya wanapatana na matamshi au jumbe zinazokiuka maadili, haswa kutoka kwa viongozi wa kisiasa ambao wana jukumu la kudumisha umoja nchini. Jina la mbunge wa Kapseret Oscar Sudi limegonga vichwa vya habari na kuzungumziwa mtandaoni mara nyingi. Hii ni kutokana na matamshi yake. Amewahi kulala korokoroni jijini Nakuru na hata kushtakiwa kotini kutokana na matamshi yake. Ila kesi dhidi yake ilitupiliwa mbali baadaye. Ni dhahiri shairi kwamba ukaribu wake na rais ndiyo sababu kuu ya sheria kumfumbia macho anapovuka mipaka. Ni onyo tu huwa anapokea.
Epuka vile unaongea hata kwa mdomo, lakini usiongee maneno ya 2007, 2008. You're not a leader. Ati unasema ati 2027 election sijui ikifanyika nini. Sasa wewe unaweza ongoza nani na hiyo ujinga yote uko naye? Be careful wewe Wamunyoro. Na wewe umeenda nyumbani one way. Very stupid.
Mapema mwaka huu alikuwa miongoni mwa wanasiasa kutoka Bonde la Ufa waliotoa matamshi kuashiria uwezekano wa wizi wa kura ifikiapo mwaka 2027 iwapo Ruto hatapata kura za kutosha. Hakuna alichofanyiwa, ila Gachagua aliporejelea matamshi kama hayo, makumi ya maafisa wa usalama walifika kwake.
Mjue na mjue William Ruto aendi mahali makawas akot ngomanyi kurainik kinyiti.
Hata hivyo, si Sudi peke yake ndiye aliye na tatizo la matamshi katika mrengo wa Kenya Kwanza.
When hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa Regional Commissioner Rift Valley. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the Regional Commissioner.
Sisi sio wale ambao wanarushanga mawe na kungojea tear gas. You know us very well that tukianza tutasimamisha nchi. So tafadhali wacheni hiyo mchezo yenu.
Mtaalam wa mawasiliano ya kisiasa Barrack Muluka anasema kwamba tangu Kenya ilipopata uhuru, wanasiasa kama Sudi wamekuwepo, matamshi yao yakiakisi msimamo wa bosi wao.
And it's not necessarily a question of ethnicity or negative ethnicity. Are you politically correct? We may be from the same tribe, but are you cooperative? Are you compliant? Are you usable? Are you user-friendly? Can you help me to externalize resources from the public coffers into my pocket and in the process pick up a few pieces for yourself?
Aidha, Muluka anasema tume ya uwiano na maridhiano nchini NCIC imejipata bila nguvu zozote za kuchukua hatua bila kuungwa mkono na Ikulu.
And we keep on hoping each time a new regime comes into power that this is possibly the dawn that's going to give us a new morning of salvation. But we have had so many false dawns that have not morphed into mornings of hope.
Ingawaje hatua za kisheria zinatumika kudhibiti matamshi ya uchochezi kutoka kwa viongozi wa kisiasa, hakuna ambaye amewahi kushtakiwa kikamilifu mahakamani. Sasa Wakenya wanahisi kwamba udhibiti wa matamshi ya chuki unatumika kama silaha ya kuwanyamazisha wakosoaji wa serikali pekee. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.